Speaker. We appreciate the way God is using men and women like our brother Maina wa OTC. Sasa OTC imehama Nairobi, imekuja Ruai. All to the glory of God. Asante sana kwa mwaliko. Asante pia ni glory to God. Kama architect, wachoraji wa mijengo kama architect Mulyungi wameona uchoraji. In fact, we want to know who was the architect of this wonderful sanctuary. And we also know that Kenyans from everywhere and others, not Kenyans from what you have told us, wengine wakiwa hata ng'ambo, diaspora, tumewaona. Siku hizi Wakenya wanashiriki sana mahala popote walipo ulimwenguni, wanashiriki mambo yao nyumbani. And kama vile ndugu yangu Eugene amesema, kuanzia Jumatatu all the diasporans, tunajua wanataka watu wa diaspora kawaida wanapiga Washington, I think in London, vituo vichache sana. Wanataka sasa vitambazwe. Mtashangaa kwamba Wakenya walio ng'ambo na kwingineko, kwanza wale wako hapa upande wa Qatar na Dubai wakifanya kazi na Emirates, wengine Qatar Airways na wengine, na wale wako Marekani, tumesikia rafiki yetu akitoka Georgia, Atlanta, na wale wengine ni wengi zaidi ya milioni 2. Na wao wakishiriki mambo ya uchaguzi kuimarisha demokrasia ya nchi yao, tutaona kwamba Mungu atatuonyesha vile mapenzi yake yalivyo. So I want to thank you. And I thank you. Tumeona other spiritual leaders. Wahenga walisema yaliyopita tuyagange yaliyomo na yaliyoko. Kwa hivyo tusije tukasema tulikosea hapa, hayo sasa tumechoka. Tuangalie mbele kwa sababu ya vizazi vilivyoko sasa hivi na vizazi vijavyo. Na nakumbuka nilimwona friend from Ruiru, Mheshimiwa Eugene. You remember a pastor in charge, tuliangalia hewa pale haikuwa sawa. Nikukwambia hapa mambo ni magumu. Mzee huyu akatuambia hatutaki maandamano, mnaharibu uchumi. Aha. Tukifika Nairobi, Raila aliyekuwa ametutuma tuende kule ameenda kwa Ruto. Na wakasema mimi na Kimani Ichung'wah basi tukateuliwa kuangalia mambo ya shida wakati huu. Kwa hivyo kila wakati Kenya ikiwa na shida, kwa sababu sisi tunaamini Mwenyezi Mungu, tutashikamana tena. Ndio jana pa historia pia, mambo ya siasa za Kenya na mambo ya uongozi, watu wakikutana ufungamano vile tulikutana na kwa kipindi hiki ambacho dada yetu Martha Wangari Karua alikuwa nacho, we remind ourselves of our history. The history, some of it is difficult, some of it is bad, some of it is unacceptable. But I want to urge kwamba tukumbuke mambo yako sawa, bora tu Yesu ako enzini. We should not just be singing. Remember that. Vyombo vya kutumiwa ili mapenzi yake Mwenyezi Mungu yatimize. Tulisahau pia kwa pale kuleta salamu zake ndugu yetu in the spirit. Bwana Ruto became one term after 25th of June last year. That is when Parliament was impeached. And you remember, zote tunaishi nchi hii. We know what happened. From that time, and I'm not as qualified as the prophet here and men of God, ama huyu Mama Overflow, dada yetu tulienda kutoka huko Nyeri. Huyu anatoka karibu sana na kwa mzee Kibaki, tunamuita Mama Overflow. She's also a prophetess. We know in the spirit world things change and they can never be the same. There's no way mtakuja sasa kuamsha wale watoto. No amount of compensation monetarily. Although as lawyers we will go for exemplary damages. There's such a thing as exemplary Wakili Njiru. Kama mnasifu Wakili Njiru, mimi ndio senior yake. And he knows you go for exemplary damages. Ili liwe funzo kwamba huwezi kuua watoto na kuamini life is normal after that.
Rais juzi ametumuliwa mamlakani, Prime Minister huko nje ya Nepal. Nepalese ni watu not very tall, wanafanya kazi kwa nchi ambazo sio Nepal yenyewe, na mji mkubwa wao ni Kathmandu, karibu sana na India. Akatimuliwa mamlakani juzi after only 70 people lost their lives. Kenya hii tangu 2023, 2024 peke yake, na hata kabla ya kuangalia huko nyuma, ni watu wangapi wa Kenya wamemwaga damu kwa sababu ya siasa? Mnaweza mkashangaa. Kwa hivyo we have to change it. We have to mean, na hiyo change lazima ianze kwa mafikira yetu. Sisi wenyewe tuanze kuchange, niseme never again shall we hear, kwa mfano akisema 40 tribes against one tribe. It will never happen again. We are all Kenyans. It cannot be kwamba you demonize a whole community in order to remain in power. Hear me. Church, hear me. Hear me. You have to lead the way again. There was such a thing as a remnant of the church. Wakati watoto wa Israel walitekwa nyara, as Wakili is singing, how shall we sing the Lord's song in a strange land? This is like a strange land, and yet it is our motherland. This is why, Prophet, I thank you for even highlighting the significance of our national flag, bendera yetu ya Kenya. Wakati basi inakojolewa, Wakenya wameanza kuamka. Watoto wachanga wanakojolea bendera, wanaipuuzilia mbali. Wakenya wameamka. They are beginning to see, even if, biblically, you can define nchi kama ili nchi ya Libya specifically mentioned in the Bible. Mimi mwenyewe nilienda nikasoma nchi ya Cyprus, mahali Paul alikutana na Bar Jesus akamweka blind. There are countries like Cyprus specifically mentioned in the Bible, Libya, Ethiopia. Now Kenya is described as the land beyond the rivers of Ethiopia. It doesn't specifically mention Kenya. Lakini sasa we have become a nation. We had one of our brothers here akisema, I think it was Ben. We are within the community of nations, a respected, respected community called Kenya. So we have to guard our nationhood. And as we guard this nationhood, we are not going to guard community nationhoods. It's a nation called Kenya, nchi ambayo tunaipenda. Therefore, tukiona bendera zetu hapa, we know that God is blessing this land. And thank you for the ministry of our brother. Create conditions where we love each other as Kenyans. Na, lakini hata hivyo wakati mwingine wa mapambano ikiingia mambo ya siasa, because that is what it is, we will differ, we will differ, we'll agree, but at the end of the day, this country must remain united. This is where our own athletes wanatushinda sisi wanasiasa. Wakikimbia kule, unaona mtoto wa Kenya ndio huyo, ni Chebet, ni Faith Kipyegon, wanaleta dhahabu nyingi. Mtu mmoja wa Botswana relay walishinda. You know what the president of Botswana did? Wakati nchi ya Botswana walishinda relay, I don't know how many of you noticed, he declared a public holiday to honor those athletes. Kwetu hapa tunaona kuna jambo la kawaida, watoto wanakimbia, but they bring national pride and we have to learn that lesson. Naomba nikome kwa kusema magunia. People think you are mad, but that's what the children of Israel used to do. They completely to kunyenyekea mbele zake Mwenyezi Mungu ndio ajibu maswali. When the nation repents, then God will hear. This is a time to repent. This is a time to repent. Mimi nimekuwa kwa mambo haya ya uongozi, nikamsaidia Mzee Kibaki for 5 years. Uchumi wa nchi ulikuwa umekuwa kiwango cha maana at 7% GDP. Lakini alipotoka siasa mbaya. Kumbuka hata Mzee Moi one time alikuwa akisema siasa ni maisha. Siasa mbaya, maisha mbaya. We have now known what it means to have bad politics. Na sisi Tutakuja tujaribu jinsi Mungu atatuwezesha. Nilikupa salamu za Maina Kamanda. Mheshimiwa Kamanda tulikuwa na yeye. Is it yesterday? Yeah, yesterday. Saying, mamlaka ya uongozi ulioko yaliisha 25th of June mwaka jana. Because hakuna jambo moja wamewahi kutekeleza kwa yale mahitaji ya vijana Gen Z. Kwa hivyo watoke Jumatatu, wachukue kura, wachukue kura, wachukue kura, and then tuimarishe demokrasia yetu. And this country will look better. Although sometimes the Nigerians seem to going to become the springboard for the spread of the gospel of Jesus Christ across the African continent. Challenge. And the great revival that will happen from the remnant of the church is going to change every heart of the Kenyan woman or man. And this country will never be the same again. Bwana Yesu asifiwe. Okay, tutarudi tena tuangalie of God, men in these costumes, I now know God is with us. Lakini sasa hii tusirudi nyuma, kila mtu aongee ukweli as we know it. Na jameni, msiongwe, msiongwe kwenda Ikulu na kufanya Kibaki for the 5 years was in State House, got everybody pesa ikaingia kwa mfuko. Hakuenda akawapatia Ikulu, anawapatia njia, the best way, mpatie mwananchi ndoano aende akajitafutie samaki, na sio wewe kwenda kuchukua samaki unaweka pale. Ni hata kukosa heshima ya walimu wetu. 10,000 walimu wanakuja wapatiwa 10,000, lakini they have taken Riggy G very seriously. Hiyo pesa 10,000 hawakwenda nayo nyumbani. Walikula kula huko, wengine pale Kagio pale in Kirinyaga walienda ukaoda ugali mkubwa sana kama ile Wajaluo Mount Kenya, wakakula ugali na hiyo pesa, because it is true inside your spirit, unajua hii pesa si halali, and this is not the way to run a nation. I was foreign minister when Mobutu Sese Seko was the president of the DRC. Alikuwa anabeba mishahara ya wafanyikazi kwa gari yake, unaenda unalipwa. It cannot be like that. We have institutions here ambazo zingine zimetekwa nyara, zingine zimeharibika. Wananchi wa Kenya wanakuwa heshima yao inaregeshwa, inakuwa reduced to the extent that unaona wewe uende ukaombe pesa kwa Mheshimiwa Rais. Haiwezekani. Yaani mtukufu rais, utukufu ni wa Mungu. Hata Moi ilifika mahali akasema msiniite mtukufu Moi, utukufu ni wa Mungu. So when we come to the sanctuary like we have come today, we have also to nyenyekee. Significant. It was actually that before what wana Israeli walienda wakamlilia Mungu, they said they want a king. Wakampatia Saul. Because Saul hakuwa chosen by God, ni wana wanalia tu. The nchi ilikuwa inaongozwa na manabii and men of God. Kwa hivyo Bwana Yesu asifiwe na awabariki sana. Thank you.